Upande wa Roret Division, sub county ya Bureti, county ya Kericho. Niko hapa hivi, nilifika jana hapa hivi ili nipate kuomba nafasi ili nikariri shairi ya rais ambayo inasema Rais William Samoei Ruto hujali maslahi ya Wakenya wote. Nilikuwa natarajia kusema taarifa ya habari, na taarifa ya habari inasema hivi. Ifuatayo ni taarifa ya habari mkisomewa na mie Monica Birgen.
Asante sana. Tunapozidi kuwakaribisha wageni wetu wanapozidi kujiunga nasi, niwajulishe kwamba wale tuko kule nje tuwe watulivu, ili wakati ukifika tutapewa nafasi ya kuingia ndani ya uga na kujiunga na wenzetu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto leo yu hapa Kericho kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri Day. Umati kubwa wa watu wamekusanyika hapa Kericho County wakiwa na matumaini ya kumsikiliza rais wao, Rais William Samoei Ruto.
Tusiwe na wasiwasi, wale tuko kule nje tuendelee tu kutulia, na wakati ukifika tutawaalika kuweza kuingia ndani.
Taarifa kamili ya habari.
Ningependa kutambua kuwasili kwa Jaji Mkuu na Rais wa Mahakama ya Juu.
Wao wanampenda rais yao wao, kwani yeye ni mwaminifu, mtiifu, mnyenyekevu, mwenye kujali masilahi ya watu wengine.
Tumkaribishe CJ wetu anapojiunga nasi.
Pia yeye ni mwandalifu, mkamilifu, mstahamilifu, na yeye pia ni mpole kiasi.
Karibu sana Justice, unapojiunga nasi hii leo.
Kwa kutamatisha taarifa hii ya habari, huu tena ni muktasari wake.
Niombe tafadhali wale wamekaa karibu na wanafunzi, karibu na mahali yetu ya jeshi, tunaomba tafadhali officers wanaomba tuweze kuwaondoa ili wanafunzi wetu waweze kukaa vizuri.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto leo amerejea hapa Kericho kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri Day. Umati kubwa wa watu wamekusanyika hapa Kericho County wakiwa na matumaini ya kumsikiliza rais wao mpendwa, Rais William Samoei Ruto.
Tungewaomba wakati Mheshimiwa Rais atakapokuwa akiingia, sote tutaalikwa kumkaribisha kwa makofi na.
Nina miaka 50.